Asante. Haya. Hapo Kiambu. Si ndio? Harambee. Kiambu ni kwangu nyumbani. Si ndio? Mimi nikiwa kijana mdogo nimeanza kazi hapo Banana. Nimekaa hapo mwaka 5. Naelewa hii Kiambu like the back of my hand. Ndio hata tulikuwa na uchaguzi hapo by election Kiambaa, nilikuja hapo nikaingia ile msaliti anaitwa Kawanjiku. Si ndio? Hii Kiambu ninaielewa. Na Kiambu ni nyumbani. Huyu Ichung'wah alikuwa anakataza sisi kuja Kikuyu. Mimi nakuja hapo Kikuyu. Nakuja hapo. Na nimwambie sasa, mkitoka hapa aspirant yetu, mwende muuze chama. Wewe Bwana Mwaura, MPs, kila mtu muuze chama. Mimi niko tayari kuja kusaidia nyinyi. Na mimi nataka mikutano kubwa. Nataka nipongeze watu ya Ruiru. Wamenipangia mkutano kubwa hapo Ruiru, hapo Githurai. Juzi nimekuwa Juja, nikakuwa na mikutano kubwa. Juzi nimekuja Kikuyu, hata kama risasi iko, nimefanya mkutano ya watu 30,000. Nataka mimi niko tayari, mkipangia mkutano muniite. Mimi sina kazi ingine nafanya. Mimi hakuna mtoto nanyonyesha. Bibi yangu ni pastor, hana maneno mingi. Sasa mimi niko kibarua. Si ndio? Kiambu mpo. Hapo Kiambu tumetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na takataka na kasia ya siasa. Nikiyasema harambee, harambee, wasaliti wote, UDA, Wilubaro, Kimani Ichung'wah, Kahangara, Kirago, Wamachukuru, Wamuchomba, Koimburi, Kururia, Kagombe, Alice Ng'ang'a. Ni gani nimesahau? Yeah? Nani? Yeah? King'ara. King'ara, Wamakeki, Wamuratha, Harambee, Saburano, Kasongo, Saburano, Kasongo. Wacha niseme moja hii media wapate. Eh? Nani? Yeah? Oh, Kawanjiku. Hiyo afagiliwe kabisa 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 kwende. Unajua Kiambu wasaliti ni wengi mpaka ninasahau. Unajua Murang'a si wengi, Kirinyaga ni lakini Kiambu yetu pahali wasaliti wa jamii yetu wamejaa ni hii Kiambu. Pahali Kasongo ameweka pesa kupatia Ichung'wah, kuleta fujo, kulipa wakora ni hii Kiambu yetu. Na mimi nataka watu ya Kiambu, Operation Fagia, we must wipe out all those characters in the next general election. Si ndio? Ndio Kiambu yetu ikae sawa sawa. Kiambu is a great county with a great revenue, with an assured market in the nearby Nairobi. It cannot be that Kiambu is the headquarters of goonism and traitors. It cannot be. We must redeem the dignity of the people of Kiambu. Katiguo. Katiguo andũ aitũ. Mnataka nirudi hapo Kikuyu? Na Rusigiti? Na Kinoo? Na Kamangu? Yes. Si ndio? Sigethokoli tumemaliza. Huyu ameisha. Sasa anyway, wacha niseme kitu kimoja media yako hapa. Thika. Thika mimi nakuja. Munipangie mkutano Kiganjo, Makongeni na town. Si ndio? So Thika I'm coming. Nataka nikuje huko nimalizane na wasaliti. Unajua sasa nikitembea kazi yangu, nikitoka area ninamalizana na wasaliti. Si ndio? Si ndio? So mimi wacha nakimbia London kidogo, nipangapange maneno hapo.
Nitafute mafuta na nini na nini, si ndio? Si lazima nijipange. Nipanga pange maneno nikuje. Let me say one thing for the media. Sisi tunataka strong democracy and we want strong political parties. Hii maneno ya Ruto kumaliza chama kubwa kama ODM hatutaki. We would like ODM to remain a strong political party. Raila Odinga, with all his challenges, we must give him credit. He created, sustained a strong political party called ODM for over 20 years. And that party, for the longest, stood with the people of Kenya na kutetea Wakenya. Huyu William Ruto nikiwa na yeye akiwa deputy yake, akaniambia he cannot allow ODM to stand, ataimaliza. Si ndio? Si leo niseme? Si leo niseme? Akasema atamaliza ODM. Akaenda akatafuta Raila na nikauliza yeye because I could not understand what he was up to. Nikamuuliza, wewe ulisema hii Raila ndio shida ya Kenya. Ulisema hii mzee ni mganga. Ulisema ni mtu ya kung'oa leri. Umesema Kenya hawezi endelea akiweko. Imekuwaje umemtafuta? Akaniambia, sikia Riggy G, wewe uelewi maneno. Inafikanga wakati unatafuta adui yako ndio umalize yeye na watu yake. So wacha nileta hii mzee karibu, nimchanganye, nimsaidie aende AU, akiondoka nimalize ODM. Akaleta Raila, akapatia viti nini, akamleta namna hiyo namna hiyo. Kwa bahati mbaya Raila akapumzika. Huyu Raila ameingia pale, amegawa ODM. Wale watu ya pwani amemaliza. Wabunge wote ya ODM amewachukua. Ameenda Western amewachukua. He has reduced ODM to be a Luo party. And that is what he wanted. Sasa within the Luo party ambaye imebaki, ameweka Raymond Omolo PS, amempatia pesa. Hii watu ya Raila ile ya zamani, wale wako na msimamo ya kupigania Wakenya, amewasimamishia candidates. Na ameambia Omolo, tafuta goons ya kusaidia kutoa hii watu. Na hii watu ya ODM niliwaambia, ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga, akalipa deposit. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu na Mwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna na muweke Ababu. Na unajua Ababu ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Ida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu na Mwamba. Siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Unajua Kasongo kwa sababu ni mtu ya kugonga watu, pia anaogopa kugo. Na huyu Junet anamjua vizuri. Na mimi nataka niona Junet akisema Riggy G atusaidie, ni kwa sababu Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Si ndio? Ruto akaniambia Rigathi. Siku hiyo siku anaitwa Riggy G, Riggy G kuja baadaye. Akaniambia, wewe Rigathi uelewi maneno. Hii mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa. Wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga panga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Na mimi hata kama sikuwa nataka huyu baba, on second thought, Nikiona vile hii Kasongo ametusumbua, haki ya Mungu, afadhali hii Raila angechaguliwa. Hangetusumbua. Eh? Hangetusumbua vile huyu Kasongo ametusumbua, si ndio? Kwa sababu Raila pia kimiaka hangekuwa na ile nguvu ya kutusumbua. Si ndio? Huyu Junet siku Raila amekufa, yeye na Wanga na Oburu hakwenda kuchukua mwili, walibaki hapa wakauza ODM. Na nikuulize, kwa mila ya desturi ya Waafrika na Wajaluo hasa, huwezi rithi mtu kabla hajazikwa. ODM ilibadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa nchini. Na tumeanza kuuliza swali. Na mimi lazima sasa niongee kwa sababu nimesikia Orengo ameongea. Si ndio? Huyu Raila, Orengo amesema na tumesikia. Daktari wake anaitwa Olunya, professor. Alikuwa amesema asisafiri. Apumzike, asifanye kazi mingi, aangaliwe vile anakaa. William Ruto akachukua ndege akapeleka Raila India against the advice of his doctor. Why did William Ruto go against the advice of Raila's doctor and take him with a private jet to India? Si ndio? Huyu Raila amekufa India. Hakukufia kwa hospitali, amekufia in an institution. Sheria ya kifo, ukifa nje ya hospitali lazima kuwe na postmortem ijulikane umeuawa na nini. Huyu Raila hakufanyiwa postmortem. Amesemekana azikwe haraka within 72 hours. Vile sisi tunaelewa mila na desturi za Wajaluo, hiyo maneno haiwezekani. Ukiona pia Ogolla alikufa na ajali 72 hours. Raila 72 hours. Mwenye kutangaza ati 72 hours ni Kasongo. Wewe Kasongo, will ya Raila ulijua namna gani? You are not part of the family. Si ndio? Si ndio? Mimi nikipima kama Riggy G, I have tried to keep off this matter kwa sababu walikuwa wananiingilia. Lakini watu ya Raila wananiambia, "Riggy G, tusaidie." Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga so that Kenyans can be settled. Na tutatue hiyo maneno. Na mimi naambia watu ya Nyanza, mnaambiwa ati mimi sitaki nyinyi, mtakuja kushukuru mimi. Mimi naibia nyinyi siri. Hii Kasongo mimi namjua. Nyinyi hamjui mtu. Nimeona mnalialia hapo. Lakini Junet na Wanga wanalia balance. Si ati wanalia ati ODM inakwisha. Na wacha niambie watu ya ODM. Vile huyu Kasongo amepangia nyinyi, mkipata viti 20 peke yake mtaniuliza. Hapa Nairobi makazi ni wameshikana. Nyinyi muko na Kasongo, hana kura Nairobi. You have nothing. Hamtapata kiti hata moja hapa Nairobi. MCA hamtapata hata moja. Pwani Kasongo amechukua watu yenu. Western amechukua watu wenu. Hapo Nyanza amesimamishia nyinyi watu. Hii ODM, a strong party. The late Raila Odinga, the Kenyan hero who made a strong political party, is standing in his grave akiona vile chama alijenga 20 years, within 3 months Kasongo ameimaliza. Na ndio mimi, kwa sababu huyu Kasongo ni mwelewa, ni mtu ya divide and rule, ndio nilimkataza kugawanya mlima, na ndio tukakosana, because alitaka agawanye mlima atutawale atukalie, agawe east and west. Alitumia Kindiki na huyu Ruku ati agawe east, nikakataa. Alitaka kutumia Ichung'wa ati atoe Kiambu kwa mlima. Kiambu mnaweza toka kwa mlima? Kiambu mnaweza toka kwa mlima? Tena mlima hapana mipaka. Mlima ni jamii. We are one people. Kasongo, please keep off our family. Keep off. Wachana na mambo ya watu ya mlima bana. Sisi tumeishi kama kitu kimoja miaka yote kabla huja kuja kwetu. Wewe umekuja, tumekuchagua. Umetudanganya na Biblia.
Umetuambia umeokoka na sisi unajua ni Wakristo tukakuamini. Sasa umetusaliti, umetupiga kiteke. Ati unataka kugawa jamii yetu vile Moi alitugawa. Haiwezekani. Mulima imeshikana kama simiti. Mulima imeshikana kama simiti. Na mambo hii, mambo ni ine. Mulima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo, na tam. Na tam. Iko namna hiyo. So mimi niambie watu ya ODM, ile kitanda mlitandika mulalie. I warned you. Nikamwambia Junet na Wanga na Oburu wameuza ODM. Sasa hata balance wananyimwa. Sasa hamwezi pata viti 20. And it's unfortunate because ODM was a strong political party which is good for our democracy. Na mimi nataka kuambia akina Sifuna, akina Orengo, akina Anyang' Nyong'o, akina Babu, those are heroes of our democracy. Mkae imara, muone ile mnaweza okoa kwa ODM. Kasongo akimaliza nyinyi haidhuru, nimekaribisha nyinyi kwa DCP. Si ndio? Mimi sina shida. Hata wale mtanyimwa tikiti huko Nyanza, DCP iko hapa. Sasa hii Garissa tunataka kwenda. Duale analia ati Riggy G asifike Garissa because hiyo area yote ni DCP. Mandera, Wajir. Wewe bwana Duale, pana tisha Riggy G asikuja Garissa. Siulize Susan Kihika na bwana yake walikuwa wanasema Riggy G asikuja Nakuru. Alikuja hakukuja? Uliza Kimani Ichung'wah. Si alikuwa anasema Riggy G akifika Kikuyu bado tahiri. Riggy G alifika hakufika? Si hata Garissa tutaenda? Mtanipeleka Garissa? Mtanipeleka Garissa? Sisi tutatembea kila pahali Jamhuri ya Kenya. We shall visit each and every part of this country. Aden Duale, wewe ni waziri. Wewe concentrate na mambo ya SHA na ile pesa umeiba ya wagonjwa. Wacha kutisha Riggy G. Kama Kasongo hawezi tisha mimi, wewe unanitisha ukiwa nani? Wewe Duale. Si wewe utafute video uone vile nilisomea Kasongo pale Ol Kalou kama amekaa hapo. Alidu. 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 Si nilimsomea? Sasa tena hii Kasongo ni muoga. Ati alikuwa anajigamba, oh mimi ni rais, mtu asinitishe. Oh mimi nini? Akiwa hapo Mandera, baluni inapasuka, anakimbia karibu na konjoa, akikimbia ni mwoga. Sasa wewe Kasongo unakojoa ni baluni na Riggy G akifika? Na Riggy G akifika? Eh? Si ndio? Si ndio? Mambo ya kuuzania uoga tuache, tuheshimiane. Bwana Duale, you are the most unpopular leader in Northern Kenya. Hata William Ruto ulileta tu kura 7. You are minister courtesy of the votes I gave William Ruto from the mountain. Uheshimu sisi bana. Wewe unatutukana sisi, uliletea William Ruto kura 7,000 peke yake. Sisi ndio tulimpatia kura milioni 4 akakuwa rais, akakupatia kazi ya waziri. Alafu unakosea sisi heshima. Sasa wewe ujitayarishe, William Ruto anaenda nyumbani next year, wewe urudi ukachunge ngamia. Si ndio? Si akachunge ngamia? Si ndio? Na hii watu wengine mtafutie kazi. Si Kimani Ichung'wah ni accountant? Si anaweza kwenda kufanyia Kasongo hesabu ya shamba yake? Si amfanyie hesabu? Si ndio? Na hiyo Amoratha si anaweza kwenda ashikanishe maharusi ya watoto ya Kasongo? Si ndio? Eh? Eh? Huyu King'ara anaweza fanya kazi gani? King'ara ni ya profession gani? Eh? King'ara ni ya profession gani? Oh, ni mtu ya sigara mrefu. Wewe King'ara nasikia ni mtu ya sigara mrefu. Sijui mtaambiana nini na Kasongo. Eh? Na huyu amechara aende apeleke mchene kwa Kasongo. Si ndio? Na huyu ati mama Simba, huyu sasa ni kazi gani? Augire agadeke anga kia jeshi, augire atia? Eh? Ate kia ndui? Ate augire nĩ gĩtũi? Ate gĩkuna jeshi.
Haya, ndiathi akagude jeshi ya Kasongo. Neguo. Hii wasaliti yote mtawafukuza. Mtafukuza hii wasaliti. Hii watu wameaibisha Kiambu na wameaibisha watu ya Kiambu. Nyinyi ma MCA 60 wards, nendeni mchukue hizo viti. Mtachukua? Work hard. There is no shortcut to hard work. Nyinyi wabunge mko hapa 70, hizo viti 12 muende mchukue. Na gutire giti kia mundu. Neguo. Si mimi nafanya, I work hard. Mimi silali. I am a man on a mission. Nikilala siku mbili Kasongo atarudi atusumbue. Mimi sipati usingizi, nalala nimefunga jicho moja, ingine nimefungua. So I want hard work in Kiambu. I want you people to work hard. And you cannot get leadership when you are at home. You must work for it. You must go round Kiambu and talk to voters nicely and softly with respect. I want you to work hard. I want you to be part of the next administration. Please put in hard work. There is no shortcut to hard work. And that is why your leader Riggy G works hard. Nataka sasa nikimbie Ukambani, ninyoroshe siku mbili. Si ndio? Si niende kwa makuzo? Mumenituma kwa makuzo. Nikimaliza hapo nitokee Pwani. Tuko na makuzo wetu wanaitwa Mijikenda. Ning'ang'ane hapo siku ingine tatu. Alafu nirudi. Nikitembea nirudi mlimani. Kwa sababu unajua ono coro kihia wega. No ikaraga ukirugaga ndukagia ki. Wale wanauliza kwa nini narudi mlimani, that is a Kikuyu saying. Unaenda unaru ono ngiumagara ri to nginya ukiinuke. So wacha niende Ukambani nikoroge kidogo Pwani, nirudi mlimani nikoroge koroge kidogo pahali mtaniita, nitoke hapo niende Loitoktok nikoroge kidogo Kajiado namna hiyo. Then nikimbie London kidogo. Sasa London siwezi enda na gari, sasa nitaenda tu. Mungu atatuchunga. Hapa tunaenda na gari, hatuendi taki mambo ya helicopter. Hapa tukiingia helicopter hii mtu atatuleta chini. Si ndio? Mimi nikiingia helicopter sikasongo atanileta chini. Alafu tutaumia kama jamii. Siwezi ingia helicopter mimi. Mimi naenda chini kama nyoka. Neguo. Neguo andũ aitũ. Nĩ mũkũruta wĩra na hinya. Nĩ mũkũruta wĩra. Nĩ mũkuoya itĩ ici. Na mamũtigetigĩre. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ. Mũrute wĩra na mũrute na hinya. Na Kiambu yothe nĩ DCP kuma gavana nginya MCA. Nĩ twaiguithanĩria. Na niĩ nĩ ngũka Nairobi no haha, Kiambu nĩ haha. Thutha wa ranji ngoka ngahũra mĩcemanio ĩrĩ ngacoka. Ona to nginya njeterere weekend. Katiguo? Si ni hapa tu karibu. Munitumie, mimi niko tayari. Waigua kwaku nĩ wakinyia kiro cia gwĩta Riggy G. Mũcemanio handũ 3,000 no gathimũ. Katiguo? Nĩ mũkũheo namba ya thimũ, wakorwo kĩmũcemanio kĩa andũ 1,000, nĩ ũrenda ngeithanie na thimũ, ũkahũra. Ona enda kũhũra reverse nĩ ngũrĩhĩra mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo andũ aitũ. Nĩguo andũ aitũ. Nĩ mũkũgeithania? Eh? Nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Eh? Mũrĩũka rĩ? Aya nĩ ngũbanga ndacoka. Andũ a Kiambu nĩ ndĩmwendete. Kiambu nĩ itũ na Kiambu ĩragwo ũrutagwo kĩ? Ũrutagwo kĩ? Mũrute wĩra na hinya. Work hard. I want to repeat, there is no shortcut to hard work. Go and work hard. Go flat out. Talk to women, talk to men, talk to girls, talk to young people, talk to everybody. Talk to them nicely and softly and ask them to give you an opportunity to lead. Our people are fair. They are good people. When you talk to them nicely, they will listen to you. Na mimi sitaki fujo, nataka muombe kura kwa amani. Lakini nikija mikutano, Kimani Ichung'wah akipanga wakora, nyinyi mnajipanga, mnanilinda vile watu ya Kikuyu walifanya. Katiguo mutashindwa kulinda kiongozi wenu? Andũ a Kiambu no mũremwo nĩ gũkĩgitĩra mũtongoria wa rũrĩrĩ. Bas, mambo ni hiyo. Na tutakuja na tutang'ang'ana and we shall succeed. I want to assure you. I want to assure you, my people, Kasongo must go home. He must be one term.
He must be one term. And all the traitors of the community must go home with Kasongo. They have caused us humiliation. They have caused us embarrassment as a community. That they worship William Ruto as he persecutes our community, as he abuses our community, calling us tribalist. They sing for him and clap for him. For that reason, they must be punished. And there is no sympathy for traitors. The punishment for traitors is only one. There is no remedy. They must be punished. Neguo. Yeah? Neguo andũ aitũ. And in this one, you must allow me to be ruthless with the traitors. You must allow me. I ask for permission from you to be ruthless with the traitors of our community. You know the Mau Mau War took many years to be won, not because the British colonialist was anything, because of the collaborators. Those are the people, the home guards, who made work difficult for us, because they are the ones who were showing the British colonialists how to hunt the Mau Mau down. History is repeating itself. The Tokonias of today, the Gati of today, the Kudagotome of today is a challenge to our community. We must address it in the next general election with finality, so that for the next 50 years, there shall be no betrayal in the community. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.